Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kukaribisheni katika makala hizi mbalimbali ambazo tunaelezana mambo kadha wa kadha yanayohusu ilmu yetu ya dini ya Uislamu. Na katika kipindi kilichopita, kama tutakumbuka, tulielezana namna ya kukoga kutokana na janaba na kutokana na hedhi na nifasi. Sasa katika kipindi hichi biidhnillahi azza wa jal tutaangalia almukhalafat fi alghusli min aljanaba, yani makosa ambayo yanafanyika wakati wa kukoga hili josho kubwa, ikiwa ni la janaba au ni la hedhi au nifasi na kadhalika. Moja katika makosa hayo ni aljahru binniya, yani kudhihirisha mtu nia ya kukoga, akasema nawaitu kadha wa kadha wa kadha. Jambo hili halikupokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikoga na wala hakusikilikana kwamba alikuwa akitamka nia. Kwa hiyo kutamka nia ni jambo ambalo litakuwa hakulifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni aula na sisi tusilifanye. Jambo jingine katika mambo ambayo ni ya makosa ni al-israf fil ma, kufanya israfu katika matumizi ya maji, kutumia maji zaidi ya yale mahitaji ambayo tuko nayo, hasa hasa ikiwa wale ambao wana maji ambayo yanatoka katika mifereji au wale ambao wanatumia katika ndoo, yani kupitiliza mpaka katika matumizi ya maji ni jambo ambalo halifai kabisa. Na tumeona katika baadhi ya vipindi vyetu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama inavyosimuliwa na baadhi ya masahaba, kwamba kana yaghtasilu bisai, alikuwa akikoga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa pishi. Pishi tu ilikuwa inamtosha Mtume sallallahu alaihi wasallam kukoga, yani ni vibaba vinne. Wayatawaddau bilmud, na alikuwa akitia udhu kwa kibaba tu, ujazo wa maji ambayo ni viganja ndiyo ambayo alikuwa akitumia Mtume sallam kwa ajili ya udhu, na alikuwa yakimtosha. Kwa hiyo hii tuoneshe namna gani Mtume sallam alikuwa akifanya iktisad, akifanya uchumi katika matumizi ya maji. Kwa hiyo na sisi ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuwe tunatumia maji kwa uangalifu na yale machache zaidi ambayo yatakuwa yanahitajika. Lakini katika makosa ambayo yanafanyika ni at-taakhuru anil ightisal, ni kuchelewa kuondosha ile hali, kuchelewa kukoga kutokana na janaba. Hii ni katika makosa. Ni makosa ambayo kama tulivyoelezana katika vipindi vilivyopita ni kwamba mashaitan na viumbe waovu wanapenda hali ya mtu kuwa katika hadathi kubwa, wanapenda hali ile. Kwa hiyo ni wajibu sisi tuwe ni maadui wa shaitan. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui, basi mfanyeni kuwa ni adui. Kwa hiyo hatutakiwi tuwe tunayapenda yale mambo ambayo anayapenda shaitan. Anapenda hali ya uchafu, hali ya janaba, hali ya hadathi. Kwa hiyo sisi tupendelee zaidi kuwa katika hali ya tahara. Kwa hiyo tuharakishe sana, kila ambavyo utavyoharakisha zaidi kukoga ndiyo bora zaidi. Na kama utachelewa kukoga, basi angalau uwe una udhu, uchukue udhu kwa ajili ya kuwakimbiza wale viumbe viovu. Na ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hakogi basi anachukua udhu, na alikuwa halali na janaba isipokuwa awe ana udhu, wala hali akiwa na janaba isipokuwa awe na udhu. Huyo ndiye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kigezo chetu. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe kigezo kama hicho, tuwe tunafuata taratibu kama hizo alizotuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, katika makosa vile vile ni kathratul wasawis ash-shaytaniya. Ni kuwa na wasiwasi mtu katika ukogaji ule, ikawa na wasiwasi, na ndio ambao unawapelekea baadhi ya watu kutumia maji mengi zaidi.
kwamba labda hapa hapajapata, labda hapa hapajapata. Hapana, Muislamu anatakiwa usiwe na wasiwasi sana, kwa sababu hayo ni maradhi na ukiyaendekeza ndipo yanapozidi. Na siku zote tunatakiwa tujengee ghalabatu dhann, yani ile fikra ya kinifu kwamba mimi kwa hivi nilivyokoga basi itakuwa tayari maji yashaenea mwili mzima, basi hakuna haja tena ya kumpa nafasi sheitan ukatumia maji zaidi na zaidi. Kwa kadri ambavyo utavokuwa na wasiwasi ndivyo ambavyo utavokuwa unatumia maji yale. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi kujieneza maji mwili mzima mpaka utapoyakinisha kwamba hapa tayari maji yameshaingia, hakuna haja tena ya kuwa na wasiwasi katika swala lile. Ama katika makosa vile vile ni ad-du'a wa dhikru athna al-ightisal, yani kuomba baadhi ya dua na baadhi ya dhikri wakati ule wa kukoga. Haya ni katika makosa vile vile. Haitakiwi kuleta dhikri yoyote wakati ule wa kukoga, kwa sababu aghlabu watu wanakoga vyooni. Kwa hiyo ikiwa unaleta dhikri wakati ule kwamba unakosha kitu kadha lazima useme hivi, unakosha kitu kadha lazima useme hivi, jambo hilo litakuwa lina kuingiza katika makosa na wala halikuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika makosa vile vile adamu isbaghi alma'i fil maghabin, kuto kujieneza maji katika zile sehemu zilizojikunja kunja, sehemu zilizojificha jificha zile. Ni wajibu kuhakikisha kwamba sehemu zote zile ambazo zina mikunjo unazifikisha maji katika mianya ya vidole, katika mikunjo ya masikio, shingoni, kwenye kwapa, kwenye mikunjo ya magoti, kwenye vifundo wa hakadha. Yani sehemu zote unahakikisha kwamba maji yanafika vizuri. Kwa hiyo kuacha kuhakikisha kwamba maji yanafika vizuri, jambo hilo ni kosa. Na ikiwa mtu hakujieneza vizuri maji, ikawa baadhi ya sehemu hazikupata maji yale, na yeye akafanya kwa makusudi jambo hilo, basi itakuwa bado ile hali ya janaba haijamuondoka, hali ile ya hadathi kubwa haijamuondoka kwa sababu amezembea. La, ikiwa amefanya jitihada akajitahidi kwa kadri awezavyo kujifikishia maji kila pahala, na ikiwa sehemu nyingine amesahau bila kujua, basi pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amesamehe jambo hilo. Lakini ikiwa amezembea, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hato msamehe, na bali itakuwa akifanya ibada zake, ibada zote zinakuwa sizo, kwa sababu hajapata tahara ile ya uhakika. Lakini vile vile katika makosa ni adamu lightisal biltiqai alkhitanaini, kuto kukoga ikiwa kutakutana tupu mbili. Baadhi ya watu wanaamini kwamba kukoga kunawajibika mpaka mtu atokwe na yale maji ya uzazi, manii. Lakini sio hivyo, bali hata ile kukutana tu tupu mbili hata bila ya kufanya lolote, basi tayari pale kushawajibika kukoga. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, idha iltaqa alkhitanani faqad wajaba alghuslu wa illam yunzil, zitapokutana tupu mbili za mwanamme na mwanamke basi hapo pamewajibika kukoga hata kama mtu hakutokwa na yale maji ya uzazi. Lakini vile vile katika makosa ni i'tiqadu al-ba'dhi anna al-junuba najis, kuitakidi baadhi ya watu kwamba mwenye janaba anakuwa kama vile ana najis, kwamba hawezi kugusa kitu ambacho kiko tahir, hawezi kumpa mtu mkono. Haya vile vile ni katika makosa. Mtu mwenye janaba hana najis. Kwa sababu siku moja Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam njiani, akasalimiana naye, ghafla akamkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajamuona. Sasa baada ya muda akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ulikuwa wapi Abu Huraira? Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nilikuwa nina janaba na nilihofia kukaa na wewe ya Rasulullah katika hali kama ile, kwa hiyo nikaona nikakimbie nikajitoharishe ndo nikaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, subhanallah, innal mu'min la yanjus. Akasema subhanallah, hakika mu'min hanajisiki, kwamba hata ukikaa na mtu ukiwa na janaba huwezi kumnajisisha, hata ukigusa kitu hukichafui kitu kile. Uchafu uliopo ni uchafu wa kiroho ambapo huwezi kufanya baadhi ya mambo mpaka ujitoharishe.
Vile vile katika makosa ni kwamba i'tiqadu al-ba'dhi anna al-junuba la yadhkuru Allah, kuitakidi baadhi ya watu kwamba mwenye janaba hatakiwi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hata ile kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, akbar. Hii ni katika makosa, bali mwenye janaba, mwenye hadathi kubwa anatakiwa akithirishe zaidi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ili awakimbize wale viumbe waovu ambao wanapenda hali ile ya mtu kuwa na hadath. Kwa hiyo inatakiwa watu wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ili kwamba waepukane na vile viumbe ambavyo ni viovu. Kwa hiyo kudhania kwamba mwenye janaba au mwenye hadathi kubwa hawezi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo dhana hiyo sio sahihi. Lakini vile vile katika makosa ni ibau ahadi zawjaini anil ightisal ma'a zawji, yani kukataa mmoja katika wanandoa wawili kukoga na mwenziwe. Hili ni katika makosa, bali tunatakiwa kwamba wanandoa kila mmoja kukoga na mwenziwe. Hii ndiyo sunna, na ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alikuwa akikoga na baadhi ya wake zake, tena anakoga janaba, mpaka tena anasema Bibi Aisha anamwambia Mtume sallam, nibakishie, nibakishie. Yote hii inaonesha kwamba ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni jambo ambalo linaleta mahaba, linaleta mahaba na mapenzi katika ndoa. Kwa hiyo ikiwa mmoja katika wanandoa atamwambia mwenziwe twende tukakoge, basi hatakiwi akatae. Wanatakiwa waongozane waende pamoja ili wakakoge pamoja kwa kufuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kumalizia ni kwamba dhannu al-ba'dhi annahu la yajuzu isti'mal as-sabun, kudhania baadhi ya watu kwamba haifai kutumia sabuni wakati ule wa kukoga janaba. Hii haifai, haifai vile vile kuamini hivyo. Lakini vile vile jambo jingine ni kwamba ile alibtiadu anil ma, ni ile watu kukaa mbali na yale maji, wakadhania kwamba labda akikoga yale matoni akirejea mule inakuwa yameshachafuka maji yale. Hii pia sio sahihi. Kama tulivyosimulia hii hadithi ya Mtume sallam kukoga na baadhi ya wake zake, taban maji itakuwa lazima atakuwa yanarudi mle. Sasa ingelikuwa maji yanachafuka ikiwa mtu atakoga kutokana na janaba, basi angelichafuka haya maji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hayakuchafuka, kuonesha kwamba hata ukikoga maji akiwa yanarudi mle mle katika ile ndoo, yale matone yanarudi mle, basi maji yale yanakuwa ni tahir madam kile kilichorudi sio najis, ambacho kinaweza kubadilisha maji yale ambayo unaweza kuyatumia kwa ajili ya kujitoharisha. Kwa hiyo hayo ni baadhi au ni mengi katika yale makosa ambayo yanafanyika katika kujitoharisha kutokana na hadathi kubwa. Kwa hiyo tujitahidi sana kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa in kuntum junuban fattaharu, na mkiwa ni wenye janaba basi jitoharisheni. Kwa hiyo tujitoharishe kama alivyojitoharisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kukubaliwa ibada zetu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kuyatekeleza ya kheri na kuacha ya shari. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.